Wa Wilaya ya Tandahimba Sebastian Waryuba ameagiza jeshi la polisi wilayani humo kuwakamata wazazi pamoja na wanafunzi 55 wa shule za sekondari waliopewa mimba hata kama waliacha shule miaka 2 iliyopita.
Hawa 55 ni nani, jina gani, wa shule gani, na hatua gani ilichukuliwa, babake na mamake ni nani? Taarifa zote zije kwangu nakala ziende kituo cha polisi kufanya kuchukua hatua. Wakamate wote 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 wote. Hata kama mtoto alishaacha mwaka miwili imepita, hapana, alikuwa na miaka mingapi? Hao wote watafute taarifa zao.
Ametoa agizo hilo juzi katika kikao cha ushauri wa wilaya DCC baada ya kupokea taarifa ya elimu kutoka kwa afisa elimu sekondari Sosthenes Ruhende aliyesema hadi sasa bado kuna kesi nyingi polisi zinazohusu wanafunzi kupewa mimba. Ruhende alibainisha kuwa hakuna hata kesi moja ambayo imefikishwa mahakamani.
Taarifa ambazo tulizo nazo ni kwamba kesi nyingi ziko polisi, hatujapata kwamba kuna kesi iko mahakamani, na maelezo ambayo tunapata ni kwamba wanaendelea na uchunguzi, ambapo kwa kweli swala la uchunguzi linachukua muda mrefu, lakini maelezo pia ukiwauliza polisi wanasema ushirikiano hawaupati vizuri toka kwa wahusika. Kwa hiyo ndiyo changamoto, tunazo kesi nyingi hapo za kutafutwa wale waliosababisha mimba.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wametupia lawama jeshi la polisi wilayani humo kwa kutowajibika ipasavyo.
Mkuu, ondoka hapa, nenda kwa nyama, mkamate mtu ambaye hana leseni barabarani, mtume mtu apeleke kituo cha polisi, atashughulikiwa kabla ya masaa 42. Lakini hao wengine sijui wamewekwa mimba, wamekamatwa. Hizi sio kosa katika polisi zetu huku. Sasa lazima uangalie mkuu wa wilaya kwamba mambo mengi tunaweza tukaharibikiwa katika njia hizi. Wapange vijana wako wafanye kazi, trafiki afanye kazi kama ni kiongozi wa usalama barabarani, polisi wengine wafanye kazi zingine.
Jeshi la polisi limefikia mahali sasa limekuwa kundi la kusaka pesa na si kusimamia sheria tena. Ukweli uko hivi. Hii polisi kama nilivyosema mara ya kwanza, kuiambia uongo si kweli, ila haisemi kweli. Boda boda tunaona wanafuata mpaka huko vichochoroni. Wanashindwaje watuhumiwa kuwafuata vizuri? Tusiongopeane hapa.
Mimba kwa wanafunzi shule za sekondari wilayani Tandahimba bado ni changamoto kubwa, ambapo taarifa zilizopo zimeonyesha kuwa wanafunzi 20 walipata mimba mwaka 2015, huku mwaka uliofuatia wanafunzi 27 nao walipata ujauzito na mwaka huu wanafunzi 55 wameripotiwa kuingia katika janga hilo. Nikiripoti kutoka wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni Mary Sanyiwa, MCL Matukio.